Usimzuie. Kila unachojaribu kumkinga nacho ndicho kinachomjenga.
Vipi kama atachagua upande mbaya?
Basi hata wewe hutakuwa na uwezo wa kumbadilisha. Lakini kama atachagua nuru, atarejesha kile kilichopotea.
Tunu.
Jiandae, Lugodisha.
Mtoto wa nuru, natembea gizani bila hofu. Oh.
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Moni.
Ehe, unatokea kijiji gani?
Gembe.
Gembe? Himaya ya Malkia?
Ndiyo, lakini sasa si kama ilivyokuwa.
Inamaanisha nini?
Himaya yote imegeuzwa miti.
Wote?
Wote walinzi wa kijiji, hata wale wenye nguvu.
Na vipi kuhusu Malkia?
Bado haijulikani kama yuko wapi.
Nani amefanya haya?
Inasemekana ni nguvu ambayo isiyoeleweka, lakini kila mtu anaogopa kutaja jina moja.
Jina? Jina gani?
Mtiba.
Basi hii vita haijaisha.
Unamjua?
Ninamjua zaidi ya unavyofikiria. Na kama Gembe imeanguka, basi dunia yote iko hatarini. Vipi kuhusu Tunu?
Na ndiye tumaini pekee lililobaki.
Basi bado kuna nafasi.
Lugodisha.
Kapongo.
Njo nilikataka kujua kinachoendelea.
Kwa nini unauliza hivyo?
Njo kila kitu kilikabadilika. Yaani shagalabagala tu, watu walikapotea, wengine njo kubuka nti tu. Njo sasa nilikao na mimi maandalizi ya safari ya siri. Yaani si kawaida, Lugodisha.
Kapongo, na si kila kitu unachokiona kinahitaji majibu.
Lakini mimi njo sehemu ya himaya hii kwa sasa.
Na ndiyo maana sasa unatakiwa kufanya kile ambacho unatakiwa kufanya.
Njo ambacho ni nini sasa?
Unachotakiwa ni kutulia.
Nilikatulia? Huo ndo ushauri ulikanishauri wewe?
Ndiyo. Himaya kwa sasa ipo kwenye hatari. Na si kila mtu anapaswa kujua kila kinachoendelea.
Hatari kweli. Kwa hiyo mimi si mmoja wao.
Unachotakiwa kujua, hutakiwi kuvuka nje ya mipaka ya ardhi tukufu.
Mengine?
Hayo hayakuhusu.
Lugodisha, ulikaficha kitu wewe.
Ninalinda watu.
Au njo ulikajaribu tu kuficha ukweli usijulikane?
Kapongo, wakati ukifika kila kitu utajua.
Kwa sasa unatakiwa kufuata kile ulichopewa.
Lakini mimi nilikakwambia tu, hii haitabaki siri kwa muda mrefu. Endelea vitu hivi.
Mtoto wa nuru, natembea gizani bila hofu. Oh.
Umerudi?
Ndiyo.
Sikutegemea ujio wako.
Lakini sijarudi peke yangu.
Sawa, njoo tukae hapa. Una maana gani hujarudi peke yako?
Niliongea na Malkia wa Msitu wa Nuru.
Alikuambia nini?
Kuhusu mimi na kuhusu Mzugumba.
Endelea.
Kabla ya tiba, kabla ya kila kitu, kulikuwa kuna nguvu moja tu, nguvu ya Mzugumba.
Hata mimi nilihisi hilo,
Lakini sikujua ukweli wake. Mimi sikupewa nguvu, nilitumika.
Ulitumika kivipi?
Ni kama kivuli. Nguvu iliyokuwa ndani yangu haikuwa ya kwangu.
Ilikuwa ya Mzugumba?
Ndiyo.
Na sasa?
Sasa unanihitaji.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi ndiyo mlango.
Mlango wa nini?
Rudi kwake.
Hapana. Hiyo haiwezi kuruhusiwa kutokea.
Sio swala la kuruhusu au kukataa. Tayari imeanza.
Na Malkia wa Nuru alikuambia ufanye nini?
Alisema lazima ujue mimi ni nani kabla sijawa kile wanachotaka niwe.
Vipi kuhusu wewe? Unajiona nani?
Bado natafuta, lakini najua kitu kimoja.
Kipi?
Sitakuwa chombo chake tena.
Basi vita imeanza rasmi.
Na sio vita vya nguvu tu. Ni vita vya nafsi.
Mtoto wa nuru, natembea gizani bila hofu. Oh.
Nahitaji kujua ukweli.
Ukweli upi?
Kuhusu Mzugumba.
Hilo si jina la kuulizwa kirahisi.
Lakini kwa sasa haliepukiki, lazima tuliwe.
Kuna mambo ambayo hata mimi siyajui yote, lakini kuna mtu mmoja tu anayejua siri za kichawi kuliko wote.
Ni nani?
Muninga.
Mninga?
Ndiyo, mtu ambaye amekaa mbali na watu kwa muda mrefu sana, lakini anaona zaidi kuliko sisi sote.
Yuko wapi?
Anaishi kijiji cha tatu kutoka hapa, lakini safari hiyo sio rahisi.
Hakuna tena kilicho rahisi.
Utasafiri kupitia maeneo ambayo hayawapendi wageni kabisa, na sio kila utakayekutana naye ni mwanadamu.
Mimi niko tayari.
Hapana, haujui unachoelekea.
Ndiyo maana naenda.
Ukifika kwa Mninga usiulize swali moja kwa moja,
Kwa nini?
sababu yeye hujibu maswali, anafichua ukweli.
Anafichua ukweli? Basi nitaenda alfajiri.
Na ukimkuta, jiandae kusikia kitu ambacho huenda hautapenda.
Ni bora ukweli mchungu kuliko giza la kutojua.
Lugodisha, tangu asubuhi hujatulia. Una kitu moyoni?
Moyo haujawahi kuwa mtulivu wakati wa dhoruba.
Hilo sio jibu.
Ni jibu ambalo bado halijaeleweka.
Niambie ukweli, hii safari ya Rahima ni nini hasa?
Safari ya Rahma si ya miguu, ni ya damu.
Damu?
Kuna vitu vilianza kabla hata hajazaliwa,
Na sasa vinaamka.
vimeitwa.
Na huyo Mzugumba?
Ni jina ambalo halipaswi kusemwa kirahisi.
Lakini lazima nijue.
Mzugumba si mtu tu, kile ni kivuli kilichojifunza kuwa mwanga.
Hiyo ina maana gani sasa?
Alikuwa nguvu iliyofichwa, lakini sasa anatafuta kuwa
Chanzo cha nini?
chanzo cha kila kitu.
Rahima je, anaingiaje kwenye haya mambo yote?
Rahma pia ana kitu ambacho Mzugumba anakihitaji.
Au anataka kumwangamiza?
Hiyo ndiyo siri ambayo hata mimi sijui.
Kwa hiyo unampeleka kwenye kitu usichokielewa?
Hapana, sijampeleka, bali ameitwa.
Na mwisho wake ni nini?
Ama atavunja laana au atakamilisha.
Haya majibu yako yanazidi kunichanganya sana.
Hivyo ndivyo ukweli ulivyo kabla haujajionyesha.
Nimekuja kama nilivyoahidi.
Naona umejiandaa, lakini kabla hujaondoka,
Na hiyo ni nini?
Hii ni kamba ya ukweli, haidanganyi. Utaiuliza kama unastahili kwenda safari hii.
Je, mimi ndiye ninayepaswa kwenda kwa Mininga?
Hapana Kona, hii njia si yako. Ni yule aliyebeba damu ya zamani.
Ni Rahma.
Mjukuu wako?
Nilihisi, lakini sikutaka iwe hivyo.
Kwa nini yeye?
Kwa sababu yeye ndiye ufunguo.
Ina maana safari hii imebadilika.
Hatari pia imeongezeka.
Ndiyo, na sasa hatuna muda wa kupoteza.
Basi twende tukamwite Rahma.
Hii sio safari tu, ni mwanzo wa kitu kikubwa zaidi.
Tunu,
Mbona umerudi mapema?
Safari haijaanza.
Kwa nini?
Nyoka wa mzimu amenikataa.
Imesema nini hasa?
Hiyo safari sio ya kwangu, na kwamba anayetakiwa kwenda ni Rahma.
Rahma, sasa inaeleweka.
Inaeleweka vipi?
Ndio maana nguvu zake zilianza kujionyesha, sio kwa bahati mbaya.
Mimi ninachojaribu kujiuliza, lakini kwa nini yeye?
Kwa sababu kuna kitu ndani yake ambacho hata yeye hajui.
Ina maana yeye ndio anahusiana na haya yote?
Sio tu anahusiana, anaweza kuwa sehemu ya suluhisho.
Au ni sehemu ya tatizo?
Kila nguvu ina pande mbili.
Anaogopa?
Hiyo mbona ni kawaida. Hata mimi niliogopa.
Lakini hii si safari ya kawaida.
Hakuna tena kilicho cha kawaida.
Nitampeleka mwenyewe.
Hapana.
Kwa nini?
Safari hii si ya kulindwa, ni ya kufunguliwa.
Unamaanisha aende peke yake?
Hapana, si wewe utakayefungulia njia.
Basi nani?
Njia itamchagua atakayekwenda naye.
Hii vita inazidi kuwa kubwa kuliko tulivyozania.
Na bado hajaona mwanzo wake.
Rahma mjukuu wangu.
Ndiyo bibi. Lugodisha, kumetokea nini?
Rahma, tunahitaji kuzungumza na wewe.
Kuhusu nini?
Kuhusu safari.
Safari? Nani anaenda safari?
Wewe.
Mimi? Hapana, hilo haliwezekani.
Rahma,
Mimi si mpiganaji kama nyinyi. Sijui mambo ya kichawi kama mnavyofikiria.
Ni kuhusu wewe ni nani?
Mimi si Rahma tu.
Linaanza tena.
Na ninahisi ni nini hiki?
Ni nguvu yako.
Ndio maana sikutaka ufahamu mapema, lakini sasa umechaguliwa.
Nikikubali kwenda, utarudi nami?
Yaani mpaka mwisho.
Sawa, nitaenda.
Basi hatima imeanza.
Mtoto wa nuru, natembea gizani bila hofu. Oh.
Rahma.
Ndiyo bibi.
Chukua hii.
Haya ya nini bibi?
Katika giza la msitu wa hofu,